Makabiliano yaliyoshuhudiwa hivi leo asubuhi katika uwanja wa Gusii, kaunti ya Kisii, baina ya gavana wa eneo hilo Simba Arati na maafisa wa kitengo cha GSU. Maafisa hao waliziba lango la kuingia katika uwanja huo ambao ndiko yaliko makao makuu ya serikali ya kaunti. Arati anadai maafisa hao walikuwa wakitumiwa kumtishia, madai ambayo hata hivyo yalikanushwa na maafisa hao.
Mapema asubuhi siku ya Jumatatu katika uwanja wa Gusii, kaunti ya Kisii, kikosi cha maafisa wa kitengo cha GSU kilizingira uwanja huo ambao kuna ofisi ya gavana wa kaunti hiyo Simba Arati na kuzua taharuki. Gavana huyo ambaye hata hivyo hakuzuiliwa kuingia kwenye ofisi yake alihusisha tukio hilo na usajili wa wanachama 6,000 wa chama cha wahudumu wa bodaboda wikendi iliyopita.
The whole week the JSU have been around. I'm told from reliable sources there were recce squads after we launched the Sacco for Boda Boda in the municipality.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ya Kisii Charles Kasese, maafisa hao walitumwa katika eneo hilo ili kuwasaka wahudumu wa bodaboda wanaodaiwa kujihusisha katika uhalifu.
Kuna malalamishi kutoka wananchi, waendeshaji wa pikipiki wanasema ya kwamba mara pikipiki zao zinashikwa, zinapelekwa pale, mara wanachapwa na pia wanatozwa faini ambaye si halali.
They have cordoned off an office which is meant to be the office of the Boda Boda. Young people who are operating, who are collecting their own revenues. They have called it a crime scene.
Hivi majuzi vikundi viwili kinzani vya hudumu wa bodaboda walizua vurugu katika mji wa Kisii.
Files, I want to say, any file in my residence is my office. I want to say that. Because I have information, and this information I know is a true information from the people who have given it to me. That indeed, there are those ones who want to satisfy. There is nothing. It's to satisfy their ego.
Kamati ya usalama ya kaunti hiyo baadaye ilifunga ofisi za wahudumu wa bodaboda.
Hiyo mahali imekuwa crime scene. Wale wanatumia hiyo, walikuwa wanatumia hiyo ofisi, wanaweza tumia hiyo ofisi, wanaweza tumia tafuta ofisi nyingine ambayo wanaweza tumia kwa shughuli zao.
Kamanda wa polisi wa kaunti hiyo alisema faili ya uchunguzi tayari imewasilishwa kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa hatua.
Vile tumeanza leo pia tumeacha uchunguzi iendelee kulingana na yale malalamishi imeletwa na wananchi.
Giverson Maina, Darubini.